Kanifurahisha, alafu na yeye penalti yake ya mwisho ndio imenipeleka wapi? Fainali. Kwa hiyo sasa fainali yule ambaye nilikuwa namtaka ndio ameingia sasa.
Uliokuwa unamtaka?
Na ndio amekuja sasa.
Mbona kama naye alikuwa anakutamani mara mbili?
Sasa kama ananitamani basi na mimi namtamani. Kwa hiyo tunatamaniana. Jumapili inshallah biidhnillah Mungu atuamshe salama. Tuje hapa tuonyeshane yupi alisajili. Jamani, Mautamu ndio anakuja.
Nini tena hiki na hiki?
Mautamu ndio anakuja alafu unaona. Kwa hiyo yule ambaye mimi nilikuwa namtamani ndio amekuja sasa rasmi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ndo tuangalie yupi aliyosajili wachezaji real, yupi aliyolamba dume na yupi aliyolamba garasa. Ni Jumapili hapa. Baada ya mechi, ndugu yangu mtani mwenzangu, baada ya mechi tusikimbiane tafadhali, kwa sababu nina hasira. Huyu ndugu yangu waga anakimbiaga interview. Sasa na hiyo Jumamosi, Jumapili naomba tuwe naye wote pamoja, mpira ukisha, regardless matokeo ya aina yoyote hatukubali. Ila kwa mimi nina matokeo ya aina mbili tu. Simba imfunge Yanga au Yanga afungwe na Simba. Basi.
Wao wanataka kulipa kisasi kwa kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa mwisho wa ligi ya NBC. Mbona kicheko?
Make kwanza hapo ncheke. Sasa hivi nina kikosi kipana. Huyu jamaa alikuwa ananisumbua hapa zamani, kwa sababu zamani nilikuwa yani na kikosi tunasema kikosi cha kaukanikuvae kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi nakuwa napata wasiwasi yani mbele kule jinsi wachezaji yani nashindwa nimpange nani, acheze huyu acheze huyu, akicheza huyu wazungu, akicheza huyu fresh. Kwa hiyo kila kitu kinaenda fresh kabisa hivi.
Zai huyu anakuchosha. Yaani mechi Singida wangeshinda kwa penalty. As we speak angekuwa yuko Segera anatafuta Dar es Salaam. Yaani huo ndio ukweli ambao hauelezeki.
Kwa kilichombakisha hapa ni finali.
Ni finali tu kwa sababu wamepata papatu papatu penalty zao, wameshinda wameenda finali. Lakini majamaa wangekuwa wamefungwa. Huyu naye mjua mimi.
Huyu kapangiwa na mchekea jana.
Saizi angekuwa yuko Segera.
Jana huyu kapangiwa na mchekea. Kwanza amepangiwa na kuna tuliambiwa na Ashimuibu anakwambia tuna mchezaji wetu mmoja amepanda, anatoka watu watatu. Ise kumuona huyo mchezaji ni ngushi namba 2. Sasa ukija ukiangalia kikosi cha Azam na kikosi cha Singida, Singida amecheza mpira mzuri sana. Yaani jana
Na ukubali kwamba mmepigiwa mpira mzuri na Singida.
Hatujapigiwa mzuri.
Haeleweki.
Umesifia.
Ukiangalia mchezo aliocheza Azam jana na Singida jana na Singida leo, Singida imecheza vizuri kuliko Azam jana. Kwa hiyo ina maana sisi ball possession tumeongoza, japo na yeye mpira Singida kacheza mpira kweli, yani kacheza vizuri, lakini sio kwamba amecheza kumshinda Simba, kwa sababu ukiangalia shoot on target tumewashinda, ball possession, accurate pass, kila kitu tumewashinda. Kwa hiyo naweza nikakwambia huyu mtani kwa sasa hivi Singida ipo juu sana kuliko Azam nakwambia. Kwa hiyo yeye kapata ganda la ndizi, yani katereza shwe finali.
Na nini kiliwazidia Singida kama walikuwa serious zaidi?
Nafikiri ni quality ya wachezaji na bahati tu haikuwa yao, kwa sababu unajua mtu ambapo anapotoka kwa penati sio mchezo. In short, Singida amecheza vizuri sana.
Wapelekea moto vizuri.
Sisi ndio tumewapelekea moto kwa sababu tumewatoa.
Kuna mtu anaimba mbeleko mbeleko.
Hapana. Dakika 90 zimetosha, wenyewe unakuta kabisa wewe mwenyewe mpaka Beno Kakolanya. Fantastic. Kacheza vizuri sana leo. Kwao ndo alikuwa man of the match. Yes.
Mtani unaongea sana lakini Simba ni ile ile bila Chama, wanaendelea kustruggle kutafuta magoli Chama akiwa yupo kiwanjani na kukupruvia kwamba kucheza na mpinzani ambaye ni strong sana. Tutaangalia mechi ya mshindi wa tatu hapa Mkwakwani.
Tutakuja inshallah.
Alafu utaona Azam na Singida unayemsifia leo.
Yes.
Nani mpinzani dhaifu na nani mpinzani ambaye alikuwa anatoa nguvu kubwa?
Wewe ni Singida amesajili vizuri.
Singida anakuwa mpinzani.
Azam tuliambiwa kasajili vizuri. Sasa tulivyomuona huyo Lukaku, tusema hapa hawa wachezaji wa online hawa. Lakini nani Singida? Singida hana mchezaji wa online, unaona kabisa hivi. Yaani ukija kuangalia yani Beno katulia kabisa golini. Akicheza Azizi Andambwile alipoingia unaona kabisa naye anacheza.
Naomba kuongeza kitu.
Kwa sasa Yanga mkokonoaji yupo. Uwezo kama wa kukokonoa kama kitu.